Jambo mtazamaji, na karibu kwenye kipindi Jukwaa la KTN Alhamisi ya leo, tukiwa tunajadili swala zima la wanaume kuwa hatarini zaidi maishani mwao ikilinganishwa na wanawake. Kwa mujibu wa takwimu za sensa mwaka 2019, shirika la afya duniani yani WHO na kituo cha kudhibiti magonjwa au CDC, kiwastani wanawake wengi wanaishi hadi umri wa miaka 90 ikilinganishwa na wanaume, huku umri wa juu zaidi wa wanaume kuishi ukinakiliwa kuwa miaka 64 peke yake. Mtazamaji, tutakuwa tunaangazia baadhi ya sababu zilizotajwa na mashirika haya na iwapo kuna njia za kujiepusha na baadhi ya hatari hizi. Nitakuwa na wageni wangu ambao ni Susan Gitau, mwanasaikolojia na mshauri nasaha. Vile vile niko na Ruth Wanzabu Kachi, huyu ni mkurugenzi mkuu wa shirika la kuangazia maslahi ya wakongwe maarufu kama Compassionate Hearts. Wote tutakuwa nao kwa njia ya mtandao. Karibuni sana wageni wangu. Naam, vile vile kwenye Twitter tumekuhusisha na tunakuuliza ni mienendo ipi inayowekwa ama inayoweka wanaume hatarini zaidi maishani mwao ikilinganishwa na wanawake. Je, ni mienendo ipi inayoweka wanaume hatarini zaidi maishani mwao ikilinganishwa na wanawake? Unaweza ukazungumza nami at KTNNewsKE, at @swakesho_ke. Karibu sana. Moja kwa moja tuanze kipindi chetu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva. Familia moja kutoka kijiji cha Kawaida eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu inaomboleza vifo vya watoto wawili walioaga dunia usiku wa jana kufuatia mkasa wa moto ulioanza mwendo wa saa 2:30. Kulingana na Alice Njoki ambaye ni mlezi wa watoto hao, moto huo ulizuka kuanzia chumba cha watoto cha malazi na kusambaa kwingineko na kusababisha watoto hao waliokuwa usingizini kuangamia. Njoki anasema watoto hao walikuwa wajukuu wake na kuwa mama yao alitoweka nyumbani na kuacha chini ya ulinzi wake, na sasa anaomba msaada wa wahisani.
Sasa watoto nilikuwa nimewapea chakula na wakalala. Mmoja wao aliamuka akaona moto ukitoka kwa ceiling ya nyumba, akatokea kwa dirisha ya nyuma ya nyumba yenye wanalalanga, akakuja akaniambia, shosho, kuna moto. Nikamuuliza kwani moto imetoka wapi? Akaniambia, shosho, sitaki, sijui mahali moto inatokea. Nikaenda kuangalia moto, nikaona ni moto mkubwa. Nilipiga nduru na watu wakakuja wakatusaidia, isipokuwa moto ilikuwa kubwa sana, watoto hawakuweza kutolewa kwa nyumba.
Tafadhali saidieni huyu mama. Huyu mama anafuanga maguo, anapewa kibarua mahali anaenda kufanya ndio hawa watoto wake wapate ya kukula. Ako na watoto shule, mahali anakaa ni kukomboa. Na kwa sababu Kenya yetu iko na watu wako na uwezo na wako na roho ya utu ya kusaidia, tafadhali saidieni huyu mama.
Tulikuwa hapa jana usiku, tukakuja tukajaribu kusaidia kuzima moto. Tumepiga simu sana na vijana na wenye kijiji walitusaidia sana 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 kuhakikisha kwamba tumezima huu moto, lakini tungefanya appeal. Kuna station ya zimamoto iko hapa karibu na sisi. Tungeomba tu county government wa equip hiyo fire station, ndio wakati ajali kama hii inapopatikana tunaweza kukimbia. Ukiangalia distance ya kutoka Karuri mpaka hapa ni kidogo sana.
Namna wakazi wa vijiji vya Kamwenje, Matwiku na Maua kwenye wadi ya Githiga, kaunti ya Laikipia wanaishi kwa hofu kufuatia ongezeko la ukosefu wa usalama eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, wameshuhudia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa magenge ya watu waliojihami kwa bunduki wanaodaiwa kutoka kaunti jirani. Wakazi wameelezea hofu yao baada ya ongezeko la mashambulizi kwa maafisa wa usalama eneo hilo kushuhudiwa kwenye siku za hivi majuzi, huku maafisa 7 wa usalama tayari wakivamiwa ndani ya mwezi mmoja uliopita. Hali hiyo aidha imewatia wasiwasi wafugaji eneo hilo wanaohofia kuwa mifugo wao wataibwa na magenge hayo ya uhalifu.
Tumesikia marisasi huko juu, na baadaye zikipigwa hivi watu hawezi kufanya kazi kwa laini za kwa mashamba, kwa sababu watu wameshaingiza hofu na uoga mingi.
Usalama umekwisha. Tumekaa zaidi ya miaka 40 tukitabika hapa na wizi. Tuliibwa ng'ombe, mbuzi, hakuna kitu tuko naye. Na sasa hatujui vile tutafanya. Tunajua maneno yetu yote tumepeana kwa serikali. Serikali inajua ile shida tunapitia, lakini hakuna mmoja anakuja kutusaidia. Kama mnasikia hii mlio tunalia, mfikishie rais wetu Uhuru, labda hajasikia ama hajajua ile yote tunapitia.
Na kwenye masuala ya afya ni kwamba serikali imepokea zaidi ya dozi 350,000 za aina ya AstraZeneca kutoka Canada ili kuwawezesha Wakenya wengi kupokea chanjo hiyo ya kukabiliana na virusi vya korona. Kulingana na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, dozi zaidi za Johnson and Johnson zinatarajiwa kuwasili hapo kesho jioni na zingine zaidi za Moderna zikitarajiwa kuwasili Jumatatu ijao. Wakenya wengi wanaendelea kupokea chanjo ya korona huku serikali ikihimiza kwamba chanjo ndiyo funguo za uchumi wa nchi.
I said earlier, the Ministry of Health has clearly listed all the vaccination sites where people can go and get the vaccine. We've gone further to make this information easily accessible on our ministry website. And in the event that there is any difficulty, we encourage the citizens, please seek these services of knowing where to get your vaccines, either from our website for any additional information, as well as using the 719 hotline, or contact any of the government agencies and medical regulatory bodies that can point you in the right direction. Ladies and gentlemen, as was clearly stated by the Cabinet Secretary in the Ministry of Health, we are working very closely with the private sector. We have made significant strides together in a venture to ensure that collectively we provide vaccines as quickly as possible to the population. And I wish to report to you that through KEPSA, and which my minister had mentioned earlier, they have been able to mobilize 2.4 million US dollars, that is 240 million Kenyan shillings, and this money was paid to a dedicated Central Bank of Kenya account, and the money was wired to the African Union, and out of that, we will be expecting to receive 240,000 J&J vaccines by next week.
Haya, ikiwa mtazamaji haujachanjwa basi sasa hauna sababu yote ya kutochanjwa, jitokeze. Kwingineko ni kwamba makamishna wanne wa tume ya uchaguzi IEBC walioteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya bunge kuidhinisha hapo jana kwenye kikao maalum wameapishwa hii leo. Wanne hao ni Juliana Cherera, Francis Mathenge Wanderi, Irene Cherop Masit na Jaji Abonyo Nyang'aya. Wanne hao wameapishwa na Jaji Mkuu Martha Koome. Nafasi hizo ziliachwa wazi baada ya makamishna Roselyn Akombe, Margaret Mwachanya, Paul Kurgat pamoja na aliyekuwa naibu mwenyekiti Consolata Maina kujiuzulu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Na bila shaka taarifa hii utakuwa unaipata kwa kina kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1 na vile vile saa 3. Lakini tukisonga mbele ni kwamba mwanamume mmoja mwenye umri wa makamu kutoka kaunti ya Embu anadai kuvamiwa na kujeruhiwa na afisa mmoja wa polisi baada ya kile anachodai ni kujiondoa kutoka kwa biashara haramu iliyomfaidi afisa huyo. Mwanamume huyo anadai kupigwa na kuvunjwa mguu na afisa huyo baada ya kuachana na biashara ya pombe haramu anayodai ilimfaidi afisa huyo shilingi 2,000 kwa siku na kuanza biashara ya bodaboda. Mwanamume huyo sasa anawaomba wahisani kumsaidia kupata riziki kwani majeraha aliyopata yamemzuia kuendeleza biashara yake ya bodaboda. Hata hivyo, kamishna wa polisi eneo hilo amesema kuwa uchunguzi kuhusu kesi hiyo bado unaendelea huku shirika la IMLU likiingililia kati.
Ngurite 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 kamaito gakiuma uguo.
Nikaenda nikakopa pikipiki, nililipa 15,000, nikakopa pikipiki na nikakuja nayo na nikaanza ile biashara. So after kuacha ile biashara, yule askari alikasirika. Sababu zile pesa nilikuwa nampatia simpatiangi. Sasa siku moja alinipata mahali, tulikuwa watu kama watano hivi, tulikuwa tumekaa. So vile mimi nilimuona na anasindaka akisema atanishika, so nikaona wacha niondokee huyu mtu, mimi nikaondoka.
Hakuwa na haja na mtu mwingine, ni mimi walikimbiza. So mahali nienda kuanguka, nilianguka alafu akanikanyanga mguu. So vile aliona mguu umefura, akaniambia niamuke. Akasema nitaamukaje na unaona vile umenifanya. Alinivunjia kimuti hapo. Akanirushia akaniambia we amuka twende nikakununulia chupa mbili.
Mbeleni alikuwa ananisaidia sababu nilikuwa mgonjwa. Wakati huu ni mimi najaribu kumsaidia. Na mimi niko na shida mingi sana, sina kitu ili naweza kusaidia. Kile mimi natafuta kidogo ndio naenda kumpatia yeye ajisaidie apate nafuu. Sasa nitafanya nini?
Mlalamishi ambaye anasema kwamba kuna afisa wa polisi alimdhulumu, pia tunachunguza hiyo, na already kulingana na stakabadhi ambayo nimeona, kesi hiyo inafuatwa na polisi na watafuatilia mpaka tujue ni nini kilifanyika.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo jukwaa la KTN tutaelekea mapumzikoni mafupi, lakini tukirejea ni sehemu yetu ya mdahalo wa leo, swala nyeti, ambapo leo tunajaribu kuchanganua tu zile takwimu ambazo zimejitokeza kutoka kwa baadhi ya mashirika kwamba wanaume wako kwenye hatari zaidi, mtazamaji, ya kuishi ikilinganishwa na wanawake. Tutakuwa tunajiuliza, je, ni kwa nini hivi? Na je, kuna njia ya kudhibiti baadhi ya masuala haya yanayojitokeza? Salia papo hapo. Mimi ni Cecilia Wakesho Matsuva.
This is KTN News.